Tunafahamu kwamba leo ni siku ya Ijumaa. Mimi naitwa LA Double T. Karibu katika E-Trending ya Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter tunaitwa kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube asante sana kwa kuitambua Rick Media. Endelea kusubscribe na kupata notification za kutosha cause update zote kali huwa unazipata huko. Au sio vipi Liki?
Yes, yo, lakini Lati hatuko peke yetu leo, tuko na Amirado, mwamba fulani hivi, mshikaji fulani hivi.
Oh yeah.
Wanamwita mzee wa nini unajua siku hizi Amirado? Mzee mchongo.
Unaniua usio?
Nakuwa kikubwa zaidi ambacho tuko nacho kwenye E-Trending leo ni story ambayo inamhusu CEO na mkurugenzi wa lebo ya muziki ya WCB pamoja na Wasafi Media, si mwingine bali ni diamondplatnumz ambaye leo alikuwa anapiga show. Alikuwa ni kati ya wasanii ambao waliburudisha kwenye uwanja wa Mkapa kwenye kampeni za uraisi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo mgombea wao John Pombe Magufuli alikuwa na jinadi pale jukwani. So Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao waliperform kwenye kampeni hizo, na kuna kitu ambacho diamondplatnumz kakizungumza ndicho ambacho kimefanya leo tukutane kwenye E-Trending ya Rick Media.
Yeah.
Lakini Lati, nikukumbushe tu kwamba tunapata nguvu za kutosha kutoka kwa Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kusahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Spark 5 Pro, simu mpya yenye uwezo mkubwa sana haswa kwenye upande mzima wa storage. Ina storage ina GB 64 Lati, nikwambie hivyo, lakini iko njiani bado haijatoka. Unaweza ku pre-order now.
So kama haijatoka nao natakiwa nitumie Tecno Camon 15 ambayo ni simu ya kijanja kabisa, inapatikana kutokea Tecno Tanzania kwenye maduka yote ya Tecno utaipata.
Yes.
So hakikisha basi unafollow Instagram ili pia uweze kufahamu mengi. As Liki told you kwamba tuko watu watatu leo, lakini vile vile ndio nikwambie kwamba katika uwanja wa Mkapa leo kulikuwa kuna show ya bure. Achana na campaign, palikuwa na show ya bure.
Ehe.
Wale wasanii wote unaojua wewe walikuwa wanahakikisha kwamba unapata burudani kabla ya kusikiliza sera za mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ndo rais sasa hivi bado wa Tanzania.
Yeah, yo.
Lakini palikuwa na show kama mtu mzima diamondplatnumz, palikuwa na Harmonize, palikuwa na Alikiba, palikuwa na Nandy, palikuwepo na Magufuli Gangs, palikuwepo na Msaga Sumu, wakina Snura.
Rayvanny, Vivani Boy.
Lakini vile vile nimefurahi kuona wasanii wa Singeli pia walikuwepo kama Dulla Makabila na wengine wengi.
Yes, kikubwa zaidi ambacho Lati ni kujuze tu diamondplatnumz baada ya kufanya show, unajua waliperform mara ya kwanza wakapanda tena jukwani mara ya pili wakawa wanasubiri. So diamondplatnumz alifanya interview na Globletvonline, na kikubwa zaidi alizungumzia kuhusiana na watu jinsi ambavyo wanamfuata anapoenda sehemu na nini na nini, lakini diamondplatnumz ameonekana kuwa na mtazamo tofauti juu ya wasanii kumwaga hela kwa watu. Umeona kiusalama hiyo. Amirado, hebu tuambie kwanza.
Oh yeah, oh yeah. Bwana, mimi kwanza nasubiria ile siku ambayo diamondplatnumz anaweza akachukua ile Grammy na akafanya kile kitu ambacho alikiahidi. Ni kwamba aliahidi atafanya show ya bure kwa sababu inabidi watu pia wapige nayo picha. Kama haitoshi, kufuatia show ambazo ameendelea kuzifanya kwenye matamasha mbalimbali haya hapa ya CCM kwenda kuomba kura kwa wagombea, ambapo mgombea urais wa chama cha CCM huwa anaomba kura kwa wananchi. Kwa hivyo wasanii mbalimbali wamekuwa wakiperform kwenye hizo show, na siku ya leo kama alivyosema Ricky ni kwamba kupitia Global Online diamondplatnumz ameweza kuongea kuhusiana na issue nzima ya watu ama wasanii kumwaga pesa kwa wananchi na maraia ambao wanakuwepo wanatokea kushabikia.
Tena amemalizia akasema sio vizuri kurushia watu hela ili wakufuate.
Ehe.
So umeelewa?
Sio kama amemlenga mtu hapo.
Of course, kati ya comment ambazo nimekutana nazo sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hiki kitu ambacho diamondplatnumz kakisema, labda tu unaweza ukakisikiliza kwanza kidogo hapa.
Adabu, si unaona kwa kijiji kwa nje huko. Kiataka nianze kuamsha. Wanasema wenyewe wanataka Diamond, hawataki hela. Wasanii wengine wanarusha hela, sasa wanakosea, usirushie watu hela, kama wanapenda wacha watu wakufuate.
Yes, ndio hivyo bwana. diamondplatnumz anasema kwamba sio vizuri kumwaga pesa ili watu wakufuate. Watu wanaona kama vile hili ni dongo kwa Harmonize. Huo ndio ukweli bwana, kwa comment za watu wengi.
Speaking of Harmonize ni kwamba tutakumbuka Oktoba 3 katika viwanja vya Mnazi Mmoja pale Zanzibar, pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walienda kufanya show kwa ajili ya kampeni ya urahisi kupitia Chama cha Mapinduzi, ambako kisiwani Zanzibar tunafahamu kwamba Dr. Hussein Mwinyi anasimama pale kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini vile vile kwa upande wa Tanzania bara huku Mheshimiwa John Pombe Magufuli pia anasimama kupitia Chama cha Mapinduzi.
Yes.
Lakini watu kwa mujibu wa story ama kwa mujibu wa interview ambayo tulifanya na meneja wake Harmonize Mjerumani, tulimuuliza kuhusiana na kurusha pesa kwa Harmonize, alikiri walirusha hela.
Yes. Kwamba ni kweli.
Tena mimi nilisema kwamba ni bukubuku, eh?
Yes.
Yes, so walirusha hela. Lakini hii si mara ya kwanza kwa msanii wa Tanzania kurusha fedha ama pesa kwenye show yake. Nitakumbuka kuna mwaka nilikuwepo kwenye uzinduzi wa kituo cha redio EFM, ilifanyika Mwembe Yanga. Moja ya mtu ambaye alipanda on the stage alirusha fedha ama pesa alikuwa ni Ommy Dimpoz. Akataja sababu moja kubwa ya kurusha hizo hela. Alisema kwamba nawarushia pesa simaanishi wagombee waumie. Narusha kwa sababu nawarudishia fadhila kwa kunisapoti kipindi changu chote cha muziki. Siwezi kumfata mmoja mmoja nikampa. Ndio maana nilichonacho leo kidogo ninakitoa kwao. Hayo ndo alikuwa maneno ya Ommy Dimpoz, na nukuu kwa sababu alisema ni muda mrefu kidogo, ni kama miaka miwili mitatu hivi.
Okay.
Ommy Dimpoz alizungumza hivyo. Lakini hii si mara ya kwanza kwa msanii wa Bongo, naomba nirejee.
Hata Diamond mwenyewe pia amesharusha sana pesa.
Unaweza ukanukuu ni wapi ambapo alirusha pesa?
Kama umekuwa ni muhudhuriaji vizuri wa shows za Diamond Platnumz nyingi, sawa, utagundua kwamba imekuwa ni kawaida kurusha pesa, sawa.
Oh yeah?
Na hata Harmonize hii sio mara ya kwanza anarusha pesa. Wakati alienda kutoa vitambulisho kwa watu ujasiriamali pale Kariakoo, alifanya hivyo, lakini zile clip zikaja kutumika kwenye video yake, sawa.
Ile alikuwa na shoot music video.
No, akusema music video. Ngoja kwambie, dhumuni la pale lilikuwa, sawa, dhumuni la pale lilikuwa ni kwenda kutoa vitambulisho.
Hawezi, ngoja nikwambie Liki.
Hakuna mtu ambaye alikuwa aware kwamba Harmonize anaenda kushoot video. Kwanza unapaswa kufahamu hilo. Na alirusha pesa kwenye mazingira ambayo yana watu wengi pale, unajua. So swala zima la usalama pia wasanii inabidi walizingatie. Watu sasa hivi wana njaa. Mimi
Nadhani hata polisi inabidi sasa waingilie kati hili swala la wasanii kuwa unaona kwenye matamasha kama hayo unakuta msanii wakati anaondoka, nadhani ilibidi kuwe kuna utaratibu pia, kwa sababu msanii unakuta anaondoka kwenye kundi la watu na watu anatembea na watu wanaondoka naye, sijui kiusalama, though unakuta wasanii wengi wana mabodyguard, lakini sio nzuri pia kwa sababu wanakuwa oh yeah?
yes. Yes, anatembea. Bodyguard Amirado, bodyguard anamlinda msanii, sawa. Je, inakuwaje kwa wale watu ambao wanaenda pale? Tambua katika watu ambao wanawafuata wasanii pale kuna watoto, sawa.
Oh yeah?
Watoto ambao wapo pale, kuna wadada ambao ni wadogo, kuna wizi wanatokea sana pale wasanii wanapokuwa wanatembea. So naamini pia kwa kuna utaratibu wa jeshi la polisi labda kuzingatia hili swala. Wasanii wale ambao unaona kabisa wana impact kufanya kitu fulani, hawatakiwi kutembea kwenye mazingira yenye watu wengi kwa sababu ya za kiusalama. Sio wao, tunazungumzia watu wengine, ukiacha wasanii ambao wanakuwa na ulinzi wa kutosha pale. Umeelewa?
Oh yes.
Na hata Diamond Platnumz alichokizungumza yeye, amezungumzia ili wakufuate. Pengine labda mimi naweza nikaongezea hapo, Diamond Platnumz kusema ili wakufuate pengine inaweza kuonekana kama dongo, lakini ujumbe wa Diamond Platnumz una maana pia kwamba si vyema kurusha pesa at all. Yaani msanii kurusha pesa katika msimu kama huu, watu hawana pesa, unajua watu wana hali mbaya. Babu mimi naona 10,000 inakuja, hata mimi mwenyewe nafuata. Umeelewa?
Oh yeah?
Kama nakumbuka Irene Uwoya.
Utakumbuka
Irene Uwoya pia ashai kufanya hivyo.
waandishi wa habari bwana walirushiwaga fedha.
By the way, so jambo la kucheka hata kidogo, lakini pia ni tukurudi nyuma kidogo na tukumbushe ilikuwaje mpaka ambapo Harmonize akaweza kurusha na kwa sababu gani alirusha zile pesa pale ambapo Zanzibar. Lati aliweza kupiga story na manager wake Mjerumani na akaweza kuelezea pia. Sikia hapa ambapo aliongea Mjerumani.
Kwanza hakugawa hela. Alichokifanya Harmonize, nafikiri kwenye show zake nyingi amekuwa akifanya hivyo, lakini sio tu kwenye show, hata maeneo mbalimbali ambayo huwa anapita huwa kuna namna akiguswa basi huwa anaona atoe kama fungu la kumi. Kwa hiyo alichokifanya ni kushare kile kidogo ambacho alikipata pale kutokana na malipo ya chama, kushare na ile crowd ambayo ilikuja pale kufurahia kazi zao wasanii.
No.
Apart from that, tukisema kwamba msanii anarusha pesa, si ndio?
Yes.
Huenda ikawa anarusha pesa kwenye mazingira gani? Mfano, unawarushia watu pesa uwanjani. Unajua uwanjani kwenye show kama hizi huwa watu anakuja watu mbalimbali, kuna watoto, kuna wakubwa, kuna watu wenye matatizo kidogo. So unaporusha unakuwa hauangalii, si ndio?
Yes.
So unakuta wale wa nyuma mara nyingi wanawaigi kuja mbele kufuata pesa siku zote.
Yeah.
So unakuta wale wa mbele wanaumia. Na kama utarejea kwenye videos ambazo tuliwahi kushuhudia wasanii wakirusha pesa kwa waandishi, Tuliona kuna vifaa vilivunjika, eh?
Oh yeah.
So pia hata hapa tunaamini kuna watu wanaumia na vitu vingine. Mimi nadhani kama msanii una nia ya kumpa pesa shabiki yako, ni vizuri ukafata utaratibu.
Yes.
Andaa show ya bure, muoneshe show ya bure. Si anaingia pale mlangoni, mpe buku tano tano yake.
Oh yeah.
Wewe mwanangu, asante. Asante kwa kuja.
Sasa ukijaza uwanja kama ule unafikiri utatoa bei gani?
So unavorusha unataka kutoa bobu change hata jelo jelo, mpe nauli ya kurejea alikotoka.
Kwa madai yao wenyewe wanataka watoe kile kidogo tu ambacho wamekipata. Sasa
Sasa hicho kidogo unaweza ukatoa uwanjani kwenye show ya bure. Kumbuka show ifanya ya bure, then ifanya hivyo. Lakini kama unaona kwamba ni kidogo sana, basi wapatie wale wenye uhitaji zaidi. Na ndio maana tunafanyaga ile give back to the community, eh?
Yes.
CSR, give back to the community. Rudisha fadhila kwa watu wako. Unaweza ukajikuta maybe
lakini mi nadhani sasa hivi kilichokuwepo ni ule ushindani wa kwamba ni posti video Instagram ionekane kwamba nilifuatwa na watu, watu walinikimbiza na nini. Kwa hiyo mi nadhani labda ndo hapo wanaposhindania. Sasa
Kuna posti moja ya Idris aliwahi kuandika hivi karibuni. Idris aliandika kuhusiana na maisha ya mitandaoni, kama unakumbuka. Alisema usipime ukubwa wa mafanikio yako, usipime ukubwa wa mafanikio ya mtu kwa kuangalia vitu anavyonunua. Sometimes anaweza nunua benzi kwa hela anazozipata baada ya kuuza kiwanja cha familia bila familia kujua. Ishi kwa spidi yako, watu wasikupigie kelele. Imagine unaishi kwa spidi yako alafu watu wakupigie kelele.
oh yeah.
Kama una nia kusaidia, saidia basi le kimya kimya. Though msaada utakiwa utangazwe.
Yes.
So fanya hivyo. Mimi nadhani point ya msingi ni wewe kudrop comment yako Instagram yetu, Facebook pamoja na Twitter kuhusiana na hiki hapa, msanii kurusha fedha kwa wananchi ama mashabiki ili wamfuate ama kuonekana na msafara mrefu, eh. Na kuna ile story inakwambia msafara wa mamba kenge wapo.
Kenge nao wapo.
So kuna watu kenge ni wale wanaochomoa chomoa simu wale. So inabidi pia tuwe makini tunapofanya kitu kwa ajili ya watu. Tunaamini mna nia njema kabisa ya kutaka kuonesha mnapendwa na watu na ndio maana mnarudisha, lakini pia tunaamini mnashuti kwa ajili ya clip. Clip ili IG kule wana walikufuata.
Latifa wake.
Kama mtu ana real love ya kweli na wewe atakufuata. Kama hana basi atamute. Mimi naitwa Eleida Abotiwa kwa niaba ya Frederick Amariki na Amirado tunakwambia have a lovely weekend cause leo ni Ijumaa, so hakikisha unatumia na unakunywa kistaarabu cause it's a weekend.